Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Mheshimiwa mlezi wetu, baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mlezi wa jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kuna mwenyekiti mmoja mimi na wasiwasi na MC wetu hajautaja, Sheikh Jalala anajua. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mimi ni mwenyekiti wa maaskofu na mashehe wote wapenzi wa Yanga Tanzania. Sasa nina wasiwasi na MC, kwa nini hasemi hili? Mheshimiwa Katibu Mkuu Baba Askofu Israel Maasa, Katibu Mkuu wa JMAT, Mheshimiwa baba yetu Joseph Butiku, mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa kaka yetu Daktari Ayubu Rioba, uwepo wako umekuwa ni faraja kubwa. Tumefurahi sana kuwa pamoja nawe, na uwepo wako pia umetufanya tuonekane dunia nzima, maana TBC iko live sasa. Mwenyeji wetu mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Christosila Kalata, naibu mkurugenzi wa idara ya dini Sheikh Talib Ahmed Abdallah, mdhamini wetu ambaye pia ni msajili wa vyama vya siasa kaka yetu Francis Mutungi ambaye uko hapa ukijumuika na wadhamini baadhi waliofika leo, Mheshimiwa Idi Azan pamoja na Alhaj Masudi Nduvini, dada yetu mratibu Fatuma Kikidis. Ningeomba sana mridhie nitambue tu meza kuu kwa sababu wengine wote tayari mmekwisha tambulishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni semina, ni semina maalum ambayo imeandaliwa na JMAT Taifa kwa viongozi wetu wa JMAT katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ya mkoa, wilaya zetu tano na kata zote za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo waliopo hapa ni viongozi tu na sio members, sio wanachama. Wanachama hawapo hapa, hawa ni viongozi tu ambao wamealikwa ili kupata semina hiyo elekezi, ili tuone kwamba chombo chetu kinakuwa imara kwa ajili ya kuendelea kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya ufunguzi ambapo wewe utatufungulia semina hii, tutakuwa na mada kadhaa. Kutakuwa na mada ambayo inasema uhai wa jumuiya, malengo, uzalendo, historia na hadhi ya JMAT, ambayo nitaitoa mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa taifa. Lakini pia kutakuwa na mada ya utambuzi wa alama za usalama katika fedha za shilingi ya Kitanzania na uwekezaji katika dhamana za serikali, hati fungani, ambayo itatolewa na wenzetu wa Benki Kuu BOT. Lakini pia kutakuwa na mada ya tatu, umuhimu wa amani na mahusiano kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Mada hii itatolewa na Katibu Mkuu Askofu Israel Gabriel Mahasa. Lakini pia kutakuwa na mada maadili na miiko ya uongozi. Mada hii itatolewa na Sheikh Talib Ahmed Abdallah, naibu mkurugenzi idara ya mambo ya dini JMAT Taifa. Lakini pia kutakuwa na mada uchambuzi wa katiba, miradi na mitandao ya kijamii JMAT, ambayo itatolewa na Bwana Ayubu Joseph Sanga, mkurugenzi idara kuu mipango, fedha, uchumi na utekelezaji. Lakini pia kutakuwa na mada mahusiano ya kiutendaji kati ya JMAT na taasisi nyingine ambayo itatolewa na naibu mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje na Profesa Rejoice Asubisi Ndalima, yeye atatupa mada hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utaona kwamba tumejipanga kwa mujibu wa ratiba yetu mpaka saa 12 jioni leo. Haya ndiyo ambayo yatakayofanyika hapa kwa lengo kubwa la kuwaweka sawa viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ningependa niseme kifupi sana ili tumpe nafasi Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutufungulia semina yetu. Tutaendelea kuiunga mkono serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari ambaye kwa hakika tumeridhishwa sana na utendaji wa kazi zake wakati akimaliza hii miaka mitatu. JMAT hatuna mashaka kabisa na utendaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona mambo mengi, tumeona ufanisi wa kazi zake, tumeona weledi wake, tumeona uvumilivu wake wa kisiasa, tumeona zile 4R zake, zile 4R zake, R4, tumeona zina dhamira njema kwa taifa hili. Wakati yeye anaendelea kufanya maridhiano ya kisiasa ya kuifanya nchi itawalike na kila mwanasiasa awe na nafasi ya kuchangia, ya kusema, asiwe bubu. Amefungua milango hiyo. Wakati yeye anafanya maridhiano ya kisiasa, sisi tunafanya maridhiano ya kidini, ili tuone kwamba na sisi katika maeneo ya dini hakutatokea kitu ambacho kitaitesa serikali kwa misingi ya udini. Mtu yeyote ambaye atakayejitokeza juu ya masala ya udini, basi tunayo idara ya dini, tunayo idara ya dini, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi hii tunaheshimiana, dini kwa dini zinaheshimiana, madhehebu kwa madhehebu wanaheshimiana. Dini zetu tunatofautiana, lakini pia hata katika madhehebu zetu tunatofautiana. Acha watu waendelee kutofautiana, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba, walidhalika khalaqahum. Hilo la kutofautiana ndio jambo la kimaumbile ambalo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanadamu, na ndio maana unamkuta yule yuko Tek, yuko Anglican, yuko Pentecost, yuko. Ndio utamwona yuko yule Sunni, yuko Ibadhi, yuko Shia, yuko. Wote huo ni mpango wa Mwenyezi Mungu wa uhuru wa wanadamu kufikiri na kutafakari, na kila mtu akaridhishwa na kitu ambacho anaamini anaweza kuishi nacho. Kwa hiyo ukizingatia msingi huu, hutagombana na mtu. Unayemtaka sema naye kwa heshima, sema naye kwa nidhamu, lakini sio kukashifu dhehebu lake, kukashifu imani yake. Huu si msingi ambao unaweza kutuacha salama kama Watanzania. Kwa tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tutaendelea kupinga machafu yote katika nchi yetu, hasa jambo la ushoga. Jambo ambalo halikubaliki na Watanzania. Hata serikali yetu tumeona imesimama imara. Juzi tumeshuhudia barua iliyovuja ya Ramada Hotel, iko kwenye mitandao. Lile jambo serikali tungeiomba sana kwamba ionyeshe kukerwa Na yale ambayo yanayofanyika katika hoteli hiyo, na wale wahusika wachukuliwe hatua kwamba hatuwezi kuridhia matendo ya kishoga na kupromoti ushoga ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hasa ukijua hasa kuna jengo maalum ambalo linafanya kazi hiyo, serikali yetu haiwezi kukubali, na tunaiomba serikali iendelee kusimama imara kwamba ni jambo ambalo lisilokubalika. Dini zetu hazikubaliani na hilo, culture, thakafa, utamaduni wetu haukubaliani kabisa na mambo ya ushoga, ubaradhuli na mambo yote machafu ambayo yasiyopendeza na yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunataraji sana nasaha zako, ututie moyo. Wako ambao wasiopenda mahusiano haya upande wa dini zote, kukaa katika sura hii hawapendezwi. Kwa nini we shekhe ukae na mchungaji? Kwa nini mchungaji ukae na shekhe? Wanaumia, ambao mimi kwa upande mwingine nawaita wahafidhina, ambao wasiotutaka sisi tukae pamoja, tusahau insania, ule udugu na ubinadamu ambao Mwenyezi Mungu aliyotupa. Sote sisi hapa ni abnaul watani alwahid, ni watoto wa nchi moja. Nahnu ukhwa, sisi ni ndugu kwa sababu ni Watanzania, kwa sababu ni watoto wa Adam na Hawa ama Eva. Kwa hiyo wale ambao hawatutazami vizuri, sisi tutaendelea nao kuwatazama katika sura hiyo, lakini sisi tutaendelea kuwa ni wazalendo, hatutawasikiliza. Kuna hadithi moja alinifundisha Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, akinitia ujasiri. Mara nyingi yeye amekuwa akinitia ujasiri katika kuyaendea mambo.